Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Viko vyama ndugu zangu vimejaa udikteta. Kundi la wanaume wanakaa wanafukuza wanawake, gurupu la wanawake tupu 19 kwa mpigo. Hata kama barua hiyo inatoka CCM, chama changu kinafukuza wabunge wanawake 19 kwa mpigo, kwa barua tu ipeperushi namna hii, lazima nitaambia stop, ngoja kwanza, subiri, hebu tuangalie kidogo, mambo iko sawa sawa. Lakini katiba yao ina mambo ndani yake. Hiyo hiyo katiba yao wamechukua hatua kwa ndani ya katiba yao, wamekata rufaa huko. Kwa katiba yao kuna kitu kinaitwa Baraza Kuu, ndio chombo cha mwisho kwa katiba yao chenye maamuzi juu ya feti ya jambo hilo. Hilo Baraza Kuu limekutana, limefanya maamuzi ya mwisho. Hasa unaniambiaje mimi kwamba nichukue hatua wakati katiba yako mwenyewe uiheshimu? Hasa mimi kazi yangu Mbowe kukusomea katiba yako ili uweze kuelewa? Sio kazi yangu. Kwa hiyo waheshimiwa, endeleeni kuchapa kazi, msiwe na wasiwasi, mpo mikono salama, na haijapangwa kwamba spika lazima achukue hatua katika siku 2 au katika siku 4. Busara yake anakwenda taratibu, anajiridhisha taratibu. Sasa kwa nini watu wananiingilia jamani? Mimi mzoefu mambo haya. Tutafika tu. Lakini mwisho niwaambie ndugu zangu wa vyama mbalimbali, tabia ya kuonea wanawake lazima iishe katika nchi hii. Lazima iishe kwa kupambana na baadhi ya vyama ambavyo vimejaa mfumo dume kama hiki chama hiki cha ajabu ajabu. Nani asiyejua jinsi mabinti hawa walivyopambana? Nani asiyejua? Wanasema eti wanatoa wito kwa uongozi huku, tukae mwafaka, tutafute mwafaka wa kitaifa, sijui. Wewe mwafaka wa chama chako unakushinda. Utakao uzungumza mwafaka wa kitaifa upi? Wewe migogoro mitupu kwako nyumbani kwako. Ukae uzungumze mwafaka wa kitaifa, unaelewa maana ya mwafaka wa kitaifa? Kama unaelewa simaliza ya kwako kwanza.
Spika oye!
Asante. Basi baada ya hapo nimkaribishe mheshimiwa katibu. Siku ya Ijumaa na leo, lakini kama mnavyojua hali na muda haukuruhusu, kwa hiyo tutakuwa nayo leo tu peke yake. Kwa jinsi hiyo ningependa nipate wachangiaji wengi iwezekanavyo. Tutachangia kwa dakika 5 5 ili wengi tufikishe ujumbe, na mtakaobaki basi muweze kuandika. Naombeni sana tutoe ushirikiano huo. Mheshimiwa wabunge wamekuwa na maneno mengi kwenye mitandao, mengi sana, na mimi si kazi yangu kwa kweli kushughulika sana na mambo ya mitandao, na huwa sipendi. Baadhi ya ndugu zetu wapinzani wanapenda sana kulisifu bunge la 9 la kaka yangu marehemu Mzee Sitta, na kwa kweli bunge hilo lilifanya kazi nzuri sana, na mimi sijaamua kujisemea. Wananichafuaga sana, lakini sijaamua kujisemea na kuweka rekodi yangu mezani. Wengi hawaijui bunge hilo la 9 hilo. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa bunge, kwa nilikuwa ni mmoja wa wasaidizi wa karibu kabisa wa Mzee Sitta. Kwa hiyo mafanikio ya bunge la 9 haiwezekani ukayazungumza alafu na mimi nisiwepo wepo au la 10 au lingine lolote lile. Lakini kikubwa zaidi, kimoja kikubwa zaidi cha bunge la 9, kikubwa kuliko vyote naweza kusema kwa maoni yangu, ni kwamba tulipata kanuni mpya Zilizobadilisha utendaji ulivyokuwa kabla ya wakati ule kuja utendaji ambao ukawa kisasa zaidi, ambao ndio tumeendeleza hata leo. Wakati ule ulikuwa kipindi cha mabadiliko ya kanuni iliyotoa uhuru zaidi, ukaleta maswali kwa waziri mkuu, ukaleta mabadiliko mengi tunaona leo hapa. Lakini unajua siku zote sifa zinaenda kwa bosi, eh? Aliyezitengeneza zile kanuni zile, wale mliokuwepo alikuwa nani kama sio Job Ndugai? Mimi ndo nilienda Mauritius, mimi nilienda Zambia, mimi nilienda South Africa, mimi nilienda Uganda, mimi nilienda Kenya, mimi nilienda India. Nikaangalia best practices kote huko pamoja na UK, tukakompare na tunavyoendelea, katengeneza hii maneno hii. Ukitengeneza ukiwa msaidizi, sifa si anapata bosi. Lakini sasa hawa jamaa zangu kazi yao sipendagi sana, ni mapema. Nitakapofika mwisho nitakuja kushusha contribution yangu kwa bunge hili na kwa taifa langu. Sasa hivi si wakati wake. Nyinyi endeleeni kuchafua tu, ni sehemu ya